Za bakuli kipindi kile msemaji bumbuli, msimu mzima sifuri, waambie waje tawapana.
Msemaji hawa wanatoka waambie waje tawapa nauli. Mama wamizana cheche
Mama Makolo anacheche, wanafanyaje? Nauliza, wanacheche
wawizana chechemea lini wawizana chechemea.
Makolo anacheche. Hebu nipe shairi moja kwanza hapo la GSM.
Pongezi kwa injinia twampa zake saluti, kazi anatufanyia na vaisi Arafati.
We wacha we,
Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya ghalibu.
wakimuona Ally Kamwe,
Olanza na chechemea.
Mtazamaji wa Mafoto Media, tupo maeneo ya Manzese kwenye viwanja vya Bakhresa, na leo Dar es Salaam Young Africans wana jambo lao tena wanalifanya hapa, na hii yote ni kuelekea katika siku ya kilele cha mwananchi, siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni nini ambacho kinaendelea hapa? Sisi tupo kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote kutoka kwenye kiwanja hiki vya Bakhresa hapa Manzese. Jina langu mimi ni Dickson George, lakini mtazamaji nikukumbushe, Dar es Salaam Young Africans imetoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa kuna jambo litaendelea hapa, na sisi tupo hapa kukupa taarifa zote kutoka maeneo haya. Lakini wamesema pia kuna surprise ya wasanii ambao watakuja kuperform katika viwanja hivi. Yote hii ni kutoa hamasa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kujitokeza kwa wingi katika kiwanja cha Benjamin Mkapa siku ya kilele cha mwananchi. Mtazamaji wa Mafoto Media, endelea kuwa nasi tukuletee taarifa hizi.
sauti ya Mbogo MC. Hii hapa sauti ya Mbogo MC.
African Choice, African Voice.
Ai ai, oh, Umau mshairi, kazi ya GSM wapewe
GSM apewe maua yake. Zote! Kazi ya GSM apewe maua yake.
eti hakuna mbali enzi za bakuli, kipindi kile msemaji bumbuli, msimu mzima
Hatuta msemaji msimu mzima wanatoka mwambie waje tawapa nauli.
mwambie waje tawapa nauli. Dadi Makolo
Wanachechemea. Wananchi tunapepea. Hapo hapo wapinzani wanachechemea, wananchi tunapepea.
unafanyaje?
Pongezi kwa injinia twampa zake saluti, kazi anatufanyia na vaisi Arafati.
Aha.
Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya ghari.
Ah. Wakimuona
Wapinzani wanachechemea, wapinzani wanachechemea,
kiona injinia yoyo wananchi kiona Arafati, kiona Yanga yetu,
wanachechemea, wapinzani wanachechemea, wapinzani wanachechemea.
eti nini?
Ugwadu, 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 tuna ugwadu, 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 tuna ugwadu, ugwadu, ugwadu. Wananchi
Wananchi.
Niko hapa na msemaji wa Yanga Sports Lady Lemomo. Lemomo, mambo vipi?
Poa sana.
Mzima kabisa.
Yes, jambo.
Hali halisi inaendeleaje katika klabu ya Yanga? Na leo tuko hapa Manzese na yote ni kwa ajili ya hamasa. Nataka nijue nyie mmejiandaa vipi kuelekea katika siku ya kilele cha mwananchi.
Sisi kama wananchi, cha kwanza tuna furaha sana na hii wiki ya wananchi, na tumejipanga kwa namna nyingi ya kuisherehekea na kuisapoti na kuifanya katika namna pekee hii siku yetu tukufu ya wananchi.
Mbali na yote nilikuwa nahitaji kujua kuhusiana na timu yako jinsi ambavyo imefanya usajili. Unaiona ikielekea kufanya vizuri zaidi yalivyofanya msimu ulioisha?
Timu yangu mpaka sasa hivi imeupiga mwingi sana. Hakuna nchi ambayo Yanga haijasajili. Imeenda katika kona zote za Afrika. Imeenda South Africa, imeenda nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko vizuri sana kwenye usajili. Wewe mwenyewe mwandishi unaona namna tumefanya, na bado watu wanakuja, bado makubwa ya kumalizia ndani ya hii wiki ya wananchi.
Kwa unavyoiona timu yako na nafasi ambazo imesajili, bado kuna mapungufu katika eneo gani kwa upande wako ukitazama usajili uliofanyika?
Mpaka hapo mapungufu ni madogo madogo sana, na mapungufu yenyewe ndani ya hizi siku mbili yanajazwa. Hatuna mapungufu kiasi kwamba tuseme kwamba kuna mtu mwingine tunamsubiria. Mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria ni namba 6, au wengine watakuja.
Yanga Princess au Yanga Sports Ladies wana ujumbe gani kwa Watanzania na wananchi kiujumla?
Hii ni taarifa kwa wanawake wote Tanzania. Hii ni taarifa kwa mabinti wote Afrika kwamba Yanga Sports Lady ni kikundi cha wanawake ambao wako nyuma ya Yanga Princess. Yanga Princess ni timu ambayo ni kama imesahaulika. Sisi wale ni wanawake wenzetu na tumejitoa kuwapa joto, tumejitoa kuwapa nguvu. Wanaweza kusema kwamba mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake, lakini hii slogan tunaibadilisha sisi kwamba wanawake tunasapotiana sisi kwa sisi na mambo yetu pia yanaenda. Ndio.
Vipi kuwatoa hofu wale ambao wanaona kama mpira ukichezwa na wanawake inakuwa sio vizuri, yani inakuwa katika maadili yetu sio sawa mwanamke kushiriki katika michezo. Hebu tuambie, hii ni sahihi?
Hii ni mila potofu na tupo kuivunja kwa wababa na kwa mama ambao wanaweza kusema mwanamke hawezi, mwanamke anaweza. Mfano mzuri ni Mama Samia, amekuwa rais wa kwanza Tanzania. Hii inatupa nguvu sana kama wanawake ndani ya Yanga kujiamini kwamba tunaweza na kufanya kitu cha kitofauti, na tutafanya vizuri zaidi ili mtupe nafasi kwamba kumbe wanaweza, basi tunawapa nafasi. Tunaitetea nafasi ya mwanamke, tunaitetea nafasi ya binti yoyote wa Kitanzania, tukianza na mabinti wa Yanga, tukianza na mabinti wa wananchi, tuko nyuma yao kuwasapoti na kuhakikisha kwamba mwanamke anapata nafasi katika uongozi, katika michezo na mambo yote ya kijamii.
Nikushukuru sana Lemomo, nikutakie majukumu mema ya klabu yako.
Haya, asante sana.
Sawa. Huyo ni Lemomo, msemaji wa Yanga Prince ya Yanga Sports Princess, Yanga Ladies. Huyo ni Lemomo ambaye tumetoka kuzungumza naye, lakini bado tunaendelea kuzungumza na wote wale ambao wamejitokeza katika siku ya leo katika hamasa za kuelekea wiki na kilele cha siku ya mwananchi. Endelea kubaki na sisi Mafoto Media.